Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV. Matumaini yangu toka moyoni hujambo na unaendelea vema kabisa popote ulipo, lakini kama sivyo ninavyohisi, basi Mwenyezi Mungu akujalie afya na neema ya uzima urejee katika hali yako ya kawaida ya kila siku. Nikujuze tu kwamba ni katika ulimwengu wa burudani unapokutana hapa hapa Hatua TV ili kuweza kufahamu ni mambo gani yanaendelea katika kiwanda cha burudani duniani kote, lakini kubwa zaidi ni kukujuza habari njema kwa Konde Music Worldwide ambayo imetufikia hivi karibuni. Nadhani katika siku ambazo Konde Gang wanaweza wakajipongeza na kujipigia makofi kabisa, leo ni mojawapo. Katika sehemu ambazo wanaweza wakajitutumua na kwenda kifua mbele ni kwenye ukuaji, lakini pia maendeleo ya kila mwanachama aliyoko ndani ya Konde Gang. Huku maneno yanazungumzwa kwamba kuna njaa, lakini upande mwingine pia kuna maneno yanazungumzwa kwamba hakuna maelewano, ila sasa wao wanakuja kututhibitishia na kutuonyeshea kwa vitendo zaidi. Alichokifanya leo DJ wa Harmonize, DJ7 Worldwide, ni kitu kikubwa ambacho kiuhalisia kinahitaji pongezi kubwa sana, na imekuwa surprise kwa watu wengi, na hii inaonyesha ukubwa wa DJ7 na seriousness ambayo ameamua kuifanya katika career yake, katika tasnia yake. Vitu vingi ambavyo tunasisitizwa na wataalamu wa mambo, hasa katika mambo ya uchumi, lakini pia mambo ya vipaji na stuff kama hizo, ni kwamba siku zote usikubali kuwa na knowledge ile ile ambayo umekuwa ukiitumia miaka yote. Kikubwa ni kukubali ku-upgrade, kuongeza zaidi ili uwe zaidi ya pale ulipokuwa jana. Thamani ya msanii yeyote haiji tu kwa sababu amekuwa pale kwa kusimamia ile career yake kama mwimbaji ama kama msanii ama kama DJ, isipokuwa inatakiwa kujiongeza ili uweze kumaintain na kusustain game yake. Ndicho alichokifanya DJ7 ambaye ameona nimekuwa DJs muda wote, nacheza na plates hapa, nacheza na ngoma playlist, hapana, na uwezo wa kuproduce na kutengeneza muziki ambao unaweza ukapokelewa vizuri na vyema zaidi na mashabiki zangu. Sasa juzi kati aliachia bonge moja la goma ambalo kiuhalisia ilikuwa ni nyimbo iliyopokelewa vyema sana, akiwa yeye Harmonize ambaye ni bosi wake, lakini pia na Baddest 47 ambayo inaitwa Twende Wote, bonge moja la ngoma ambalo limepokelewa vizuri kabisa na watu wamefurahia. Sasa leo tena ametujuza ujio wa Greatness EP Extended Playlist ambayo ameitoa ni ya kwake yeye mwenyewe, ikiwa na jumla ya mikwaju 6 ambayo pia nitakujulisha hapa hapa. Wa kwanza ni upi, amemshirikisha nani na kwa nini amefanya hivyo. Greatness ni moja ya EP ambayo hutopata nyimbo ambayo ilishawahi kutoka. Ina maana ni kwa namna gani DJ7 anawekeza muda wake mwingi kwenye kulipa wasanii ili kuandaa muziki na kufanya kitu kikubwa zaidi kwa upande wake. Nakumbuka tu moja kati ya vitu alivyowahi kuviandika Harmonize ni kwamba watu wengi wanaweza kumtizama DJ7 wakamchukulia easy na wakamwona ni mtu wa kawaida, lakini yeye kwake anamuona ni mtu mkubwa ambaye kwa namna moja ama nyingine anategemea vitu vikubwa zaidi kutoka kwake. Na alizungumza wazi kwamba miongoni mwa vitu ambavyo DJ7 anavifanya ni vitu ambavyo wengine hawawezi kuvifanya, na hawajui kwamba asilimia kubwa ya maoni na ushauri mwingi ambao mimi huwa nautumia kwa maana ya Harmonize huwa nautoa kwa DJ7 Worldwide. Nasema watu wengine wanaweza wasijue thamani yako na wasitambue ukubwa wako, lakini kwangu una thamani kubwa zaidi. You are my family, you are my brother. Bonge moja la ujumbe ambao iliandikwa siku chache tu zilizopita hapo nyuma, kipindi ambacho kulikuwa na maneno mengi mengi sana juu ya mpasuko ulikuwa unaendelea ndani ya Konde Gang, wakati hakuna jambo lolote, na wao wakaja kutujulisha ni maadhimisho ya miaka 4 tunayotarajia kuyaona. Sasa The Greatest EP ya DJ7 itakuwa na jumla ya mikwaju 6 na wasanii tofauti tofauti kama ifuatavyo. Ameachia tracklist ya EP yake hiyo, ambako namba 1 amesema ni Back It Up, Back It Up ambayo atakuwa amemshirikisha Jose Chameleone Doctor, yuko ndani ya Back It Up, ambao kiuhalisia Jose Chameleone wengi tunafahamu kihistoria ni msanii mkongwe kutoka pale nchini Uganda mwenye nafasi kubwa zaidi katika game ya Afrika Mashariki. Tanzania aliitawala kama nyumbani, na ndio maana pia katika msiba wa Dr. Joseph Magufuli na yeye pia alikuja kuhudhuria kwa sababu alisema Tanzania ni nyumbani. Namba 2 ni ngoma inaitwa Mafia Love akiwa amemshirikisha Weasel pia kutoka hapo hapo nchini Uganda.
ambaye na yeye tunafahamu alifanya vizuri zaidi akiwa pamoja na ndugu yake Radio, Mungu ampumzishe mahali pema peponi. Baada ya kuondoka Weasel alibaki peke yake as a solo artist na anaendelea kufanya vizuri pia. Namba 3 ni Talala ambaye amemshirikisha Daddy Andre. Namba 4 inaitwa Kidogo akiwa amemshirikisha Kili. Huyu ni kutoka nyumbani sasa, familia ya nyumbani Konde Music Worldwide. Kili ambaye ni pacha wa Chidi kwenye upande wa muziki, sio kuzaliwa, aliyetoka naye pamoja kule Kings Music na kutengeneza kitu kikubwa zaidi mpaka sasa. Lakini namba 5 ni Cheche akiwa amemshirikisha Malaika. Namba 6 ni Goma la Mwisho, na hili limekuwa la mwisho kweli kwa sababu ndilo linalofunga kwenye track list ya nyimbo 6 za Greatness EP, na humu ndani sasa ni mabalaa matupu. Kwanza kuna Dulla Makabila na Balaa MC. Nadhani mpaka hapo unaweza ukajua ni aina gani ya wimbo ambao utakuwa unatoka hapo, kwa sababu ukimuona Dulla Makabila moja kwa moja singeli imehusika, lakini pia ukimuona MC Balaa ni balaa lingine la singeli ambalo linahusika. So hii ni ishara njema na kubwa zaidi ya mafanikio kwa Konde Music Worldwide, lakini pia kuona ni kwa namna gani DJ7 ameamua kufanya kweli zaidi kwenye muziki. Nikukumbushe tu kwa Tanzania baadhi ya DJs ambao wanafanya hiki ambacho anakifanya DJ7 ni kuna DJ Choka ambaye ndiye ni kama mchonga barabara kwa DJs mara baada ya kuona kina DJ Khaled wanafanya vizuri ughaibuni, akaona na yeye anaweza akaja na moja kati ya kitu ambacho kinaweza ikafanywa kama hivyo. Aliwachukua kina Daddy enzi hizo, akina Mabesti, akafanya nao ngoma watu wengi kibao, alifanya nao ngoma vizuri kabisa kwa lengo la kupush mziki wake na kusogeza mbali zaidi. Lakini kama haitoshi, tunamuona RJ the DJ, hapa tunamaanisha Romy Jons, na yeye akafanya hivyo. Lakini pia kuna watangazaji tofauti tofauti kama Mami Baby alikuja na Dada Hood na watu kadha wa kadha, kwamba unapofanya kufanya muziki si lazima uimbe wewe, bali unaweza ukawekeza na ukachukua wasanii tofauti tofauti wakafanya kitu kikubwa zaidi mpaka wewe mwenyewe ukawa very surprised. Ndio kitu ambacho kinafanyika kwa DJ7 Worldwide. Iko wazi na haipingiki kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vina nguvu kubwa sana kwenye muziki wetu, vitu ambavyo kiuhalisia hatuwezi kuvisahau, ni DJs ambao wanahusika kwa namna moja ama nyingine. Ili msanii awe na show yenye kupendeza, lazima kuwe na DJ ambaye anaongoza tracklist nzima na anajua kabisa playlist ya leo itakuwaje. Lakini pia tumeona DJ Khaled alivyojitolea umaarufu mkubwa. Guarded ni moja ya album ambayo inaendelea kufanya vizuri zaidi duniani. Lakini yule si mtu anayeimba, ni mtu wa maneno, promo za kutosha, lakini anachukua wasanii wakali, anawaweka chini na kufanya mziki mkali kama hivyo. So we wish DJ7 na yeye akafikia level hizo, lakini pia waendelee kumsupport Konde Gang ili aweze kufika mbali zaidi. Uzuri ni kwamba management nzima inaruhusu vitu kama hivyo kufanyika. Bado pia bosi wake Harmonize na anampa time ya kutosha kufanya vitu kama hivi, na alituambia kwamba tutarajie someday tukashuhudia DJ7 concert au patakuwa bring together a lot of artists ambao wameshafanya nao kazi katika nyakati tofauti tofauti. Hii ni Hatua TV with you everywhere.